Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na nchi kwa baraka nyingi ambazo ametupatia, kwamba tumepata nafasi ya kuja miguuni pake ili kujifunza, lakini si kusikia tu neno, lakini kuzungumza naye kwa njia ya maombi. Wapendwa, niwaambie fursa kama hizi katika siku hizi za mwisho ni fursa chache sana za watu kupata nafasi kuja miguuni pa Yesu na kuzungumza naye. Niwape taarifa pia ya kwamba Shetani naye yuko bize sana kuhakikisha kwamba tunapotea na kwamba ifike hata tumtukane Mungu wetu kwa ajili ya mateso makubwa ambayo anapitisha kwetu. Lakini ninao ushuhuda kwamba Mungu yule yule ambaye amekuwa mambo makubwa huko nyuma, hata sasa bado anatenda. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Waimbaji wale wameimba, Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa wimbo wenu mzuri sana. Ni kikundi gani hata mimi nimeshindwa kukikariri? Hivyo hivyo tutakutana baadaye, nilijua niwajue vizuri. Mathayo sura ya 9. Ukifika fungu la 9 unasema amina. Mathayo 9 fungu la 9. Matthew chapter number 9 verses 9 to 12. Amen. Biblia inasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye nani? Mathayo. Akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata wewe si unashangaa kidogo? Narudia. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ubarikiwe wewe. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Fungu la mwisho. Naye Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Concentration yangu iko hapa kwenye fungu la 9. Naomba nilirudie. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Yaani kirahisi tu, hata kama ungekuwa wewe, yani umekaa tu hapo, alafu akapita Yesu akasema eti nifuate, alafu kaacha vitu vyote ukaondoka ukamfuata. Somo la leo linasema nifuate. Linasema nifuate.
Baba yangu wa mbinguni, jioni hii hapa Magomeni ninajiweka wakifu mbele zako, ninaomba unipe nguvu na uwezo wa kulieleza neno lako. Baba, nitumie kuliko zamani kwa ajili ya kutano hili, lakini kwa ajili ya watu wengi walio mbali wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa somo hili ikajulikane kwamba kulikuwa na ulazima wa sisi leo kukutanika hapa kwa jina la Yesu, amen. Yesu alipoanza ministry, yani alipoanza huduma yake hapa duniani, alianza kwa kuita wanafunzi. Kabla hajaita wanafunzi, Yesu alikuwa na mvuto. Na niwaambie tu ukweli, mvuto wa Yesu uliwashangaza watu sana pale alipohusika na matatizo ya watu, hasa yaliyohusu miili yao, yaliyohusu magonjwa. Nataka kutangaza kwamba majaribu yote ni sawa, lakini usiombe ukakutana na jaribu linalogusa mwili wako. Ukitaka kujua vizuri, weka bando kwenye simu yako, mpigie Ayubu leo, atakwambia hali ilivyokuwa, mpaka mke wake mwenyewe akamwambia, mzee, kwa hali hii kwa nini usiachane tu na huyo Mungu wako ukafanya namna nyingine? Maana maombi maombi, lakini hatuoni. The wife is tired, yani amechoka. Ukiugua inafika mahala hauna maamuzi. Wale wanaokuuguza ndio wanaamua cha kufanya. Kuna watu wako hapa wanajidai wasomi wa Biblia, wana lesoni za robo mbili, ni viongozi wa kanisa. Kuna saa ukiugua, ukoo unakaa unasema, tunavyomwona huyu ni wa kupeleka kwa sangoma. We unaanza tia but you have nothing to do, yani hauna chochote cha kufanya. Wakati unasema unajikuta huko tayari kwenye manyanga, umeshafika. Kama ulishapelekwa kwa staili hiyo, hebu nyosha mkono namna hii. Na hivyo Yesu alipokutana na watu kwenye shida zao za magonjwa akawaponya, mvuto wake ukawa ni mkubwa sana, kiasi ambacho hata tu alipokuwa amekaa mahali watu walimfuata.
Umekosa, unapata msongo wa mawazo, unahisi uko peke yako, uko mpweke. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu hajaja nyumbani kwako. Wakati Mathayo hajatembelewa na Yesu nyumbani, watoza ushuru hawakuja kwake, wenye dhambi hawakuja kwake. Lakini Yesu alipopata nafasi ya kuingia katika nyumba ya Mathayo, Biblia inaripoti ya kwamba wakati wa chakula watoza ushuru wengi na wenye dhambi wengi waliingia katika nyumba ya Mathayo. Nyumbani kwako watu hawajaja kwa sababu Yesu huenda hajaja pale nyumbani. Labda nipanue wigo, kanisani kwako watu hawaji kwa sababu hawamuoni Yesu kanisani kwako. Adventista tumekazana sana katika mambo mengine, kusoma Biblia, kugombana kwenye lesoni, kutoa pointi na kufanya hivi, lakini no. Kwa nini watu hawaji na elimu yote tulionayo? Ni kwa sababu pamoja na yote tunayoyafanya Yesu hayupo. Yesu akiingia ndani ya kanisa lake, ile impact, ule uwepo wa Yesu utawaleta watu. Ikiwa Yesu alikuwa anakaa tu kwenye nyumba, sio kanisa, anakaa tu, watu wanakuja wamejaa. Mahali fulani Biblia inasema watu wakakosa hata sehemu ya kumpeleka mgonjwa, wakapita juu ya dari wakatoboa ili tu mgonjwa amfikie Yesu. Ilikuwa nyumbani, sio kanisani. Leo kanisa la Wasabato linafungwa, milango inafungwa wiki nzima, hamna mtu anatembelea hapa. Manake nini? Yesu hatujamkaribisha ale chakula pamoja nasi. Hapo nyumbani watu hawaji kuuliza kwa sababu hatujamkaribisha Yesu. Mathayo alitengwa maana hakuwa na Yesu. Mathayo alikuwa na msongo maana hakuwa na Yesu. Mathayo alikuwa hana tumaini kwa sababu hakuwa na Yesu. Hakuna mtu alimkaribia wakati Mathayo akiwa hana Yesu. Lakini leo Yesu yuko nyumbani kwa Mathayo, wenye dhambi wakapata nafasi ya kufika kwa Mathayo. Yesu leo yuko kwa Mathayo, watoza ushuru wako kwa Mathayo. Ruhusu Yesu atembelee nyumba yako. Ruhusu Yesu atembelee moyo wako. Ruhusu Yesu atembelee biashara yako. Ruhusu Yesu atembelee ujana wako. Watu watakutembelea. Hivi siku moja nilikuwa nawaza tu nikiwa na wanafunzi wangu kule shuleni kwamba ikatokea tu siku moja Mungu akanipa nguvu ya kufanya miujiza. Nikatoka tu nikaenda mjini hapa. Kila nikikutana na mtu anayesema saidia, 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 namwambia amka, nenda nyumbani. Alafu kiwete yule anaamka anaenda nyumbani. Yaani nyinyi si mko hapa? Yaani niko Kariakoo au Posta. Alafu nasema wewe nenda nyumbani, wanashangaa kwi. Anaanza kuondoka, eh? Sawa. Alafu hivi mnafikiri nikiwa Posta nakuja labda hata nakuja tu Kariakoo, nitafika Kariakoo? Nyie mnaojua mji wa Dar es Salaam. Yaani umefika kwa mtu wa kwanza sema wewe amka, akaamka. Wakamwona huyo anaenda. Halafu hatua tano akakutana na mwingine. Anambia na wewe nenda nyumbani kwenu. Na yeye akaondoka. Hivi unaweza ukafika Kariakoo? Yaani ni wawili tu wanakukamata. Yaani wanaokukamata sio wabaya, ni wale ambao wana shida nyingi kuliko hizo. Utasikia mjole, mjo. Haya unayoyafanya, mjo hapa. Mwenzio mimi hapa ninalo kubwa. Lifanye. Yaani nataka nikwambie, nikawaambia wanafunzi wangu, mwanafunzi mmoja tulikuwa tunasoma ile Acts of the Apostles, ile sura ya 3, pale ambapo Petro na Yohana wakamwambia yule mtu simama uondoke. Mwanafunzi wangu mmoja akasema, mchungaji, natamani hiyo power. Nikamwambia mwanangu, ukiipata kwa wiki mbili tu unakufa.
Yaani ulimwengu wa sasa hivi upate power ya kumwambia mtu amka uende, you will not survive, you will die. Ukitaka kujua basi mpigie hata tu babu wa Loliondo, mpigie. Muulize alianza kwa kusemaje, eti nikikunywesha, akajua ni wachache. Ikafika mara sema nikipika wakakunywesha, akajua ni wachache, mpaka vyombo viliisha. Sasa wewe itokee eti mkono wako huo mkono eti ndio ukigusa mtu anapona, utakufa. Maana hata muda wa kula hautapata. Itakuwa watu watakufia wengine hapo wakitaka tu waguse. Ndio maana mkiona miujiza haifanyiki mara kwa mara kanisani, msife moyo na wala msije mkadhani Mungu amehama. Mungu anataka na sisi watumishi tuishi. Haleluya. Yaani nije hapa nianza kusema wewe pata mapacha, amina pia. Rafiki nitauawa. Yaani itokee hapa umepata upako wa kuwaombea wasichana wote waolewe, utakufa. Maana kila mtu ana shida. Ninataka kusemaje? Mathayo alipopata ugeni wa Yesu nyumbani kwake, wale wote waliomkataa leo hii wamemkubali. Hey. Rafiki, ukimpata Yesu, wote waliokuona ufai wanakusalimia kwa heshima wote. Unajua, ninapoongea na nyinyi hata mkinitazama wala mtabasamu sishangai, maana najua nafundisha watu wa siku za mwisho wana mambo mengi mno kichwani. Ukiongea pointi moja wanawaza matatizo mengi kuliko baraka. Yaani mtu wa siku za mwisho ni yule ukimwambia wewe umebarikiwa, unasikia anaanza kujikagua mimi. Yaani anahisi ni mwingine. Ila ikitokea ukasema ninavyokuona na macho yako utakufa leo, utasikia ya inawezekana, ni kweli. Yaani akili zetu zimegandamana na mambo maovu na mabaya mno kuliko baraka za Bwana, yani kuliko mambo mema. Yaani sasa hivi akili ya mwanadamu ni rahisi sana kuhusianisha uchawi kuliko muujiza. Yaani katokea hapa mimi nahubiri hapa sasa hivi mara paka mweusi akatokea kule, chwa, akapita akaenda hivi, utasikia basi jina la mchungaji mwenyewe ni gumu. Mlisha kulisikia hilo jina la hivyo? Yaani itakuwa hivi kwamba pastor alipokuwa anahubiri, alipofika mwisho wa somo lake, paka wake kutoka Kibaha akapita. Maana tunajua sana matatizo kuliko baraka za Mungu. Yaani hata mtu akitaka kuanza biashara, wazo lake la kwanza utasikia nikipata hasara. Hakuna mtu anayeshauriwa kufanya biashara halafu wazo lake likawa tu positive kwamba mimi nikipata mzigo nitauza. Utasikia tu hivi nikipata hasara. Yaani tunawaza negative. Yaani hata ukipata kichomi sasa hivi hapa chwa, wazo la kwanza oho nakufa. Maana hakunaga wazo la baraka au uzima. Tumejaa kwenye shida. Mathayo alikuwa na msongo, maana hajawahi kubadilisha mtazamo, kuona ulimwengu mwingine. Akili yake imeconcentrate, wameniacha, wamenikataa, yani ndugu zangu nawasaidia lakini hawanioni. Yani mtazamo wake uko pale, haujageuza mtazamo kuangalia ulimwengu mwingine, kwamba Yesu akiwa ndani yako, hata wale unaofikiri wamekukataa, hapana, hawajakukataa, ni vile you are empty, there is nothing in you. Yaani nawaambia Wakristo wa siku za mwisho, tunahitaji tubadilike katika uinjilisti. Tumekuwa na uinjilisti mwingi mno, miaka inaenda, uinjilisti wa vitabu mpaka leo, uinjilisti wa lei mpaka leo. Mbona tusiwe wainjilisti? Sasa hivi watu wamechoka na audio. Kaza macho hapa, umeme umeshakuja. Watu wamechoka na audio. Yesu akapita Nazareti, kula alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Watu Okay. Siku ya Sabato aliingia kwenye sinagogi. Swali, wewe una miaka mingapi kwenye Sabato? Unaihesabu, unajua 40. Wanaanza kujiuliza, hivi toka huyu amekuwa msabato miaka 40 amepata nini kwa Yesu? Hawaoni. Wanakuja kufanya nini? Wanakuja kufanya nini? Ushuhuda sio maandiko. Ushuhuda ni mambo makubwa ambayo Bwana amekutendea. Nilikuwa mlevi, ninavaa vibaya, nilikuwa najikojolea barabarani. Leo hii Bwana amenibadilisha, ninapiga suti, ninatembea, Yesu anaokoa. Watu wanasema yes, tunataka Yesu huyo. Nilikuwa mlevi, nikala mtaji wote wa biashara, nikafilisika. Sasa nimempata Yesu, nimefungua maduka Kariakoo, mnaona utajiri huu Bwana amenipatia. Watu wanasema kumbe ukiacha ulevi unatajirika. Wanakuja. Sasa mtu wa Mungu umejaa maandiko, Warumi, Wagalatia, Mithali, lakini hawaoni chochote kwenye Warumi. They will not accept you. Mathayo amekomaa tu. Sasa maisha haya magumu ni mimi ningefanyaje? Na wanaotutawala ndio hawa Warumi. Bora nipate kazi nile na watoto wangu. Haya, kaa ule na watoto wako. Kwanza hawanishukuru. Kule kijijini nimejenga, kama nisingekuwa mimi. Sikia. Unadhani watu wanataka kujengewa? Watu wanamtaka Yesu wamuone kwako. Wakishamuona Yesu ana mvuto. Kuna vitu ambavyo hata kama ungevifanya kwako au kwa watu havitatoshea. Kuna kale kengine ambako akatosheki, kila mtu anako. Yaani unaweza ukaniona hapa mimi unasema, yani ningekuwa najua Biblia kama huyo kijana. Yaani kuna mzee pale kwa anasema, yani ningekuwa najua Biblia kama huyo kijana ningepata raha. Na mimi nikiwa hapa nasema, yani ningekuwa na gari kama la yule mzee ningepata raha. Na mwingine anasema, jamani, yani mimi nikipata ndevu tu. Kuna mwingine yuko hapa na msongo anataka tu apate ndevu tu. Nikipata ndevu, haleluya. Yaani sikiliza, hauwezi kutosheka duniani. Eti sasa nimefika mahali. No, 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 kila mtu ana kale ambako lazima Yesu aingilie hapo. Kuna mwingine yuko hapa yuko busy, nikinenepa mimi watanikoma. Yaani anatafuta kunenepa. Na mwingine anasema, Mungu wangu, siku nikipata kamwili kembamba, hata nikifa. Mathayo ananungunika, lakini kumbe hajui kwamba kama akimhitaji Yesu mambo yote. Yaani sikiliza, linanifurahisha fungu kwamba alipokuwa Yesu yuko ndani ya nyumba ya Mathayo, wenye dhambi na wale watoza ushuru wenzake wakakusanyika wakaingia katika nyumba ya Mathayo. Mtu aliyetengwa sasa nyumbani kwake ni kanisa, watu wamejaa, wanashangilia kwa sababu Yesu yuko ndani. Mathayo anafikiri watu wamekuja kwa sababu yake. Hapana. Watu wamekuja kwa sababu wamejua Yesu yuko kwa Mathayo. Wewe rafiki yangu ulioko hapa, hauna kitu cha kuwavuta watu waje kwako. You have nothing. Labda nikwambie hata huyo mke uliyemuoa hakuja kwako kwa sababu wewe ni handsome. No. No. Hata hizo mali ulizo nazo bro, usidhani kwamba ni kwa sababu wewe ni mchapakazi. Hapana. Ni kwa sababu Yesu yupo kwako. Ukiwa na Yesu, vitu na watu vinakuja. Maana anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, na watu ni mali yake. Mathayo alipomkaribisha Yesu nyumbani, wenye dhambi wakaja. Namaliza. Wale sasa Mafarisayo Walipoona wenye dhambi wako kwa Mathayo na watoza ushuru, hapa anasema wakawaambia, Kiswahili cha kisasa wakawauliza wanafunzi, mbona mwalimu wenu anakula na wenye dhambi na watoza ushuru? Yaani dunia haitaki ufaulu kwenye jambo lolote. Yaani ukitenda vizuri watu watasema, ukitenda vibaya watu watasema vile vile. Kwa hiyo ukae mkao wa kusemwa. Mgeukie jirani yako, mwambie kaa mkao wa kusemwa. Yaani ukitenda vizuri watu watasema, ukitenda vibaya watu watasema. Na mimi nimeshajifunza hata kwenye mambo ya kiroho, hata tu kuhubiri hapa kuna mtu ameshasema huko moyoni. Pastor ameanza vizuri sana introduction. Yaani wachungaji wa siku hizi pale kwenye, yani hapa kwenye main body hapa. Mbona sijaona connection? Yani hakuna kitabu hata cha Mama White hapo aweke quotation hapo. Mpaka nikagundua sio kila diary ambayo unaona watu wanaandika kanisani eti inaandika material. Zingine zinaandika makosa ya mhubiri. Nguo zake hazijamechi. Yaani hapo angeweka shati jeupe. Jamani, shati jeupe jeusi kama yuko msibani. Kwa watu wanaondoka kanisani wamebarikiwa na neno, mwingine ameondoka na makosa. Yaani mhubiri wa leo alikuwa vizuri lakini kosa moja amefanya. Wanadamu hawataacha kusema hata ungefanya nini. Yaani kuponya Mafarisayo wameshindwa. Okay, kuongea na Mathayo wameshindwa. Kumfanya awe rafiki wamsaidie kwenye msongo wameshindwa. Leo wako nyumbani kwa Mathayo, niwaambie wameshakula. Wasemaji hawasemi bila kula. Wanasema wakishashiba na wakiwa wameshashiba kwako. Yaani mvulana mara baada ya kukuchezea, kaza macho hapa, ndipo anasema. Hasemi kabla hajala. Mmoja amenielewa, sema yes pastor. Yaani wameshashiba kwa Mathayo ndio wanasema mbona mwalimu wenu anakula na wenye dhambi na watoza ushuru? Unajua Biblia imeandika vizuri eti Yesu alivyo akajua moyoni mwao. Yaani Yesu akachukia. Maana anajiuliza hawa jamaa baada ya kupiga supu ndio wanapata maneno haya tena. Akasema tu wale wenye afya hawamhitaji daktari, ila wale walio wagonjwa. Jioni ya leo Yesu anasema nifuate, lakini anataka kufuatwa na wale ambao wanamhitaji tabibu, wagonjwa, wagonjwa, wale ambao wamechoka, hawana tumaini, wale ambao wamekata tamaa, wamesema vibaya, wale ambao hata tu mara baada ya mahubiri ya jioni ya leo hawajui watakakoenda itakuwaje, wale ambao wamekatishwa tamaa na ulimwengu, hao ndio anasema njooni nifuate. Lakini anawaambia msiogope hata wakiwasema, as long as I am with you. Njoo nifuate. Jioni ya leo tunakwenda kuomba. Tumezoea kuomba Waadventista, lakini hebu twende extra mile kidogo. Hivi umeshapata faida yoyote ya kuwa unakujaga hapa kila siku za Jumatano unaomba? Ukiulizwa hapa labda kwa miezi mitatu iliyopita, have you experienced something? Mimi kwa kweli natamani niwe mchungaji wa tofauti. Kama haujaona kitu, mimi nafikiri unapoteza muda, acha. Yaani inatakiwa mtu anapotumia muda wake kwa Yesu aone matokeo ya kukutana na Yesu. Na kama hakuna matokeo, I say, mimi nafikiri hakuna haja ya wewe kuendelea kuwa hapa.
I worship Jesus ambaye yeye anawalipa wale ambao wanamtumikia. Sasa tunapokwenda kuomba, natamani tusiombe kwa mazoea kwamba Bwana tunataka kuomba sisi tufanye hivi. Natamani kuwe na mtu mwenye ajenda anayesema hapana, ninatamani leo Bwana aniokoe katika hili, ili angalau basi maisha yako yafanyike hata ushuhuda mahali fulani, watu wakiulizwa waseme kuna Mungu, maana tumemwona Mungu kwenye maisha fulani. Mathayo ameacha kazi, lakini amempata Yesu. Na baada ya kumpata Yesu, amepata ndugu, amepata marafiki, msongo umeisha. Wewe umeacha kazi zako, umekuja hapa, unajua utapata nini? Hebu invest kwa Yesu, huku ukijua kuna kitu utapata kutoka kwake. Tusiwe tu waumini ambao ni yani euphorias, mnaingia tu amina amina. Hey, nilikuwa kwenye maombi, wangapi wanahudhuria maombi? Mkono juu. Yani kuna mambo ambayo mimi sitamani. Wanaosoma lesoni mkono juu, lakini there is nothing ambayo umepata toka umeanza kufanya hivyo. Leo tunataka tuombe tofauti. Wakati watumishi wa Mungu wanapokuja kutangaza yale tutakayoyaombea, hebu tafakari moyoni mwako, ni jambo gani ambalo unataka Yesu akutane na wewe? Mathayo alikuwa amekaa forodhani, anawaza, anajiuliza apate wapi msaada. Ninaamini Yesu huwatembelea wale ambao wana ajenda moyoni, wale ambao wana kitu, wale ambao wanatamani kukutana na yeye. Hao ndio ambao ninatamani jioni ya leo tuombe pamoja nao. Na kama wewe una jambo moyoni, unataka Bwana akutane na wewe kwa njia ya maombi, simama kwa miguu yako. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu. Utubariki Yesu uje kwetu, uwe karibu, umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki.
Yesu uje kwetu. Yesu uje utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Mzee wa kanisa atakwenda kusoma yale maombi ambayo tutayaombea jioni ya leo. Na mara baada ya kusoma maombi hayo, basi tutatoa utaratibu wa namna ya kufanya maombi katika siku ya leo. Karibu.
Maombi yetu kwa siku ya leo, tutaombea Magomeni Big Day ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi wa 12. Tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu tunapokuwa tunatumika shambani mwake, ili tuweze kuwa na nguvu za kutosha kumtumikia Bwana wetu. Tutaombea pia umoja wa kanisa, tushirikiane kwa pamoja katika kazi ya uinjilisti ambayo tumepewa na Bwana, na ndio wito wetu kama kanisa. Lakini pia tutaombea wagonjwa wote sehemu mbalimbali. Mungu wetu aweze kutenda jambo kwa wagonjwa wote wanaoumwa, na kwa sababu yeye ni daktari mkuu, akawaguse na mkono wake wa uponyaji na wakapone. Hayo ndiyo maombi yetu jioni ya leo, na mengine sasa kila mmoja wetu ndani ya moyo wake, ikiwa analo jambo anahitaji kumletea Bwana, atamlilia, na Mungu asomaye katika mioyo yetu, Mungu atatenda. Karibu Pastor.
Basi kwa maneno hayo, ninapokuwa tunamaliza beti la tatu, wagonjwa wote walioko hapa watasogea hapa, alafu wazee wa kanisa wawili watakuja kutuongoza katika maombi. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike. Wagonjwa, kama kuna mtu anaumwa na anahitaji kukutana na Mungu atasogea hapa mbele. Pendo liwe safi. Wazee wa kanisa wale wawili watasogea hapa mbele. Na njia nuru, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Inawezekana kuna mtu hapa, yeye sio mgonjwa, lakini ana mgonjwa mahali anauguza, na wewe unaomba kwa ajili ya mgonjwa wako mahali fulani. Mungu wetu afungwi na jiografia. Kama upo na wewe sogea mbele. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Kama kuna mgonjwa ambaye hawezi kusimama kwa muda mrefu anyoshe mkono, maana leo tunataka tuombe. Yule ambaye hawezi kusimama kwa muda mrefu anyoshe mkono, aletewe kiti.
Hawa wagonjwa wote wamepona. Amen. Je, yuko mtu ambaye yeye haumwi wala hauguzi, ila na msongo mahali fulani, yaani kabisa anajiona ni Mathayo? Huenda umepoteza kibali, unatamani Bwana akupe kibali. Huenda mambo ya biashara au kazi yanakupa msongo, au familia. Hebu na wewe sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakaseni nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakaseni nia yangu, njoo unijaze sasa. Mzee wa kwanza ataomba kwa ajili ya Magomeni Big Day, lakini pia ataomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ngoja niwaambie, hili ombi tumekuwa tukiliomba muda wote, lakini nafikiri linahitaji tafsiri. Roho yupo tayari, na wala Roho sio upepo kwamba anakuja ukisha muomba sasa anajaa moyoni hivi. Tunaposema ujazo wa Roho Mtakatifu, tunataka kwamba Mungu atusaidie kuondoa ubinafsi ili Mungu huyo Roho aliyeko ndani awe na uwezo wa kufanya kazi ndani yetu. He is there always, but he does not work because we neglect. We don't give him power. We don't allow him to work. Hatumruhusu yeye kufanya kazi ndani. Sasa muombe Mungu akusaidie kuondoa ule ubinafsi ili Yesu huyo Roho Mtakatifu atawale maisha yako, afanye kwa uhuru mambo yake ndani yako. Ndio ujazo wa Roho Mtakatifu. The Holy Spirit is there. Tena plenty. Maana Tito anasema alimwagwa kwa wingi. Plenty of the Holy Spirit. Lakini hafanyi, maana haingilii. Hataki kuingilia uamuzi wako. Sasa ukisema do, ndio unashangaa anaanza kufanya. Lakini mzee mwingine ataomba kwa ajili ya umoja wa kanisa. Tunahitaji kuishi kama familia ya kanisa. Ule upendo wa kanisa la awali urejee. Lakini pia ataomba kwa ajili ya wagonjwa wote. Kabla tujaomba, nitatoa dakika moja kila mtu amwambie Yesu jambo lake. Umechoka, je, umesumbuka? Tafakari vizuri. Unayalilia yapitayo, Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Kuna rafiki kama ye, mwambie Yesu pekee. Tunakwenda kuomba. Fumba macho yako, mwambie Yesu haja ya moyo wako. Yaani mwambie kana kwamba hujawahi kumwambia. Yaani kwamba leo ndio leo umwambie. Alafu weka agano na moyo wako kwamba leo kwa ombi lako utoke na majibu. Mwangalie yule mama yule ambaye alikuwa Anatokwa damu ya 12, alisema leo nikienda, leo nikigusa nitapona. Embeba imani yako kama yule mama leo, utoke na kitu. Mwambie baada ya hii dakika moja wazee watatuombea. Tuombe.
Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, asante Baba kwa kutuwezesha kuja mbele zako. Tunajua Baba umeturudisha katika hekalu lako na ukatupa uhai wako, sio kwa sababu sisi ni watakatifu, lakini Baba nia yako tuweze kufikia toba ya kweli. Samehe dhambi na makosa yetu. Tupe Mungu umoja katika kanisa letu hii. Baba, tufanye kama wanafunzi walivyoweza kuacha kila kitu wakakaa hekaluni wakikutegemea Baba na ukawashushia Roho Mtakatifu. Baba, nasi tunaomba utupe moja. Tunaomba uweze kutuondolea utengano. Tufanye kujua Baba kwamba mbingu ni moja ambao umeandalia wana na binti zako wanaokupenda. Mungu, tupe kusameheana pale tunapokuwa tumeuziana. Mungu, tunajua shetani anatafuta kwa kila namna na kuleta utengano kati ya wana na binti zako. Tusaidie Mungu uweze kupata kujidhihirisha Mungu kwetu, tujue kwamba Baba wewe bado unatupenda. Mungu Mwenyezi, tunaleta wagonjwa walio katika kundi hili la wana na binti zako. Wapo Mungu ambao shetani amewaletea magonjwa ya kukatisha tamaa, lakini tunaomba kwa jina la Yesu shetani ashindwe kwa jina lako. Mungu, wape kila mtu kuamini kwamba pamoja ni mdhaifu, lakini wewe utamtia nguvu. Maana tumeona kazi ya shetani siku zote ni kuturudisha nyuma na kuwaza yaliyopita. Lakini Paulo alitushauri katika Wafilipi 3:12 kwamba alisahau yaliyopita na kuchuchumilia yaliyo mbele. Baba, Tuma Roho wako Mtakatifu kila siku kutukumbusha kwamba unapotusamehe unatusamehe kabisa na tunaanza safari upya. Mungu Mwenyezi, bariki watoto wako. Bariki wale Mungu ambao wanatafuta vipato katika maisha yao. Mungu, ondoa shetani anayeleta mikwamo ya kila namna. Fukuzia mbali shetani wa magonjwa, Baba, uweze kutupa tumaini la uponyaji. Mungu, tupiganie kila mmoja, Baba, aweze kujiona kwamba sasa ameanza upya pamoja na wewe. Tupe tumaini jipya katika safari ya Ukristo, tukijua kwamba Mungu, katika siku za mwisho shetani anatafuta hata wale wateule. Mungu, sisi wenyewe tusipobadilika na kuangalia wewe, tutawezaje kupeleka utume unaosisitizwa kwetu sasa? Mungu, tupe kuamini, tupe kutumikia, tupe kuja kwako Mungu tukiwa tunaamini kwamba Yesu upo, wewe aliyetenda miujiza zamani, bado Yesu ni yule yule ambao na sisi utatutendea. Bariki kila mmoja wetu Mungu anapokuwa anarudi nyumbani kwake. Baba, kila mtu umpe tegemeo na tumaini jipya katika maisha yake. Ikiwa namkabidhi mzee mwenzangu aendelee na maombi. Baba, tunaomba iwe mwanzo mpya wa kujua kwamba unatafuta kama ulivyomtafuta Mathayo ukaenda kwake, na kuanzia hapo akawa kiumbe kipya. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, sifa na utukufu kwako wewe pekee unayestahili kuabudiwa. Na nchi na vitu vyote vilivyopo. Kwa mwanadamu zaidi ya tunavyoweza kufikiria. Upendo wako Bwana ni mkubwa kiasi cha kwamba kumtoa mwana wako Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu, na yeye kubeba dhambi za mwanadamu ili sisi tukapate kuishi na kuona uzima wa milele. Tunakushukuru na kusema asante. Baba, hukutuacha peke yetu. Umetuacha na mbaraka wa Roho Mtakatifu, na ndiyo hitaji kubwa katika maisha yetu, maana ndiyo kiunganishi cha kwetu sisi pamoja na mbingu. Bwana, tunaomba Baba ukatusaidie kuondoa na kukataa ubinafsi katika maisha yetu, ili Roho Mtakatifu akaweze kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu na akaweze kuleta mabadiliko katika maisha yetu, ili tabia ya Yesu Kristo ikaonekane katika maisha ya kila mmoja wetu. Bwana, mbele yetu tunayo siku kubwa ambayo tunaiandaa Baba, ya Magomeni Big Day. Bwana, ni siku ya kuweza kukusanya sadaka na lengo la shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza kupelekea kukamilisha hekalu lako takatifu. Wana na binti zako tumesimama, na tukiwa tu ni sehemu ya wawakilishi wengine wote Baba, hatuwezi kufanikisha hili pasipo kuwapo wewe. Wewe Bwana uliyemtembelea Mathayo, ukamtembelee kila mmoja wetu.
Amen.
Ukatupe matumaini, ukatuondolee roho ya kushindwa, ukatupe imani na roho ya ushindi Bwana, na ya kufanikisha kazi yako.
Amen.
Na hakika kila atakayeshiriki katika kufanikisha kazi yako Bwana, hautamwacha hivi hivi, kwa maana utambariki kukuletea wewe, na utambariki kuwa na vya kutosha kwa ajili ya maisha yake kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru na kusema asante. Naomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tunapokwenda kumalizia maombi, hebu tafakari katika moyo wako, ni kipi kimebaki? Mwambie Yesu. Tazama Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Jehova. Je, kuna neno gumu lolote, lolote usilo liweza? Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua siku zote umekuwa ukinisikia, lakini kwa sababu ya mkutano huu jioni ya leo hapa Magomeni, naliomba kutamka baraka kwa ajili ya watoto wako, na jioni ya leo ikaandikwe mbinguni kwamba uliwasikia watoto wako katika vilio vyao. Sasa wale ambao walikuwa ni wagonjwa, nyosha mkono. Baba, wagonjwa hawa ninawatamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu kwamba magonjwa yao yote yamepona kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unaumwa mgongo, ulikuwa unaumwa kiuno, miguu inawaka moto na umeambiwa chochote, anza kufanya mazoezi. Kama ni miguu, anza kuipiga piga, iambie ipone kwa jina la Yesu. Kama ni mgongo ulikuwa unauma, anza kuunyosha, uambie kwa heri. Asante Yesu, maana unaachilia nguvu yako kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo. Vile vichwa vilivyokuwa vinaumwa vimepona kwa jina la Yesu. Ile migongo iliyokuwa inauma imepona kwa jina la Yesu. Ile miguu iliyokuwa inawaka moto imepona kwa jina la Yesu. Baba, hata hawa ambao wamefungwa na nguvu za giza, Baba, mapepo na majini yametawala fahamu zao, hawalali, vifua vinauma, vichwa vinauma, wamejaa hasira. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ikampige shetani katika miili ya watoto wako na kuwaacha watoto wako akiwa huru katika jina la Yesu. Msako ukapite kwenye vifua, pita Roho Mtakatifu, kwenye miguu pita, katika miili yao, katika vichwa vyao pita kwa jina la Yesu. Choma na kuteketeza watoto wako wakatoke hapa wakiwa huru kwa jina la Yesu. Wale ambao wana wagonjwa mahali mahali, nyosha mkono. Unauguza nyumbani, unauguza mbali, na unaomba kwa ajili ya mgonjwa wako aliyeko mbali. Baba, tazama mikono ya watoto wako, wameamini kwamba wewe hufungwi na jiografia, maana hata neno lako tu ukilituma mgonjwa anapona. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wagonjwa wote walioko mbali tunalituma neno la uponyaji. Mara baada ya hapa tukasikia simu zinasema wagonjwa wamepona, nafuu imepatikana. Wale waliotakiwa kwenda kufanyia operation tunakataa kwa jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanatakiwa wasijifungue tunakataa wakajifungue salama. Neema yako ijua kuokoa watoto wako ikakutane na miili ya watoto wako wanaoteseka mahali, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuja hapa lakini wana changamoto mbalimbali. Wengine biashara zao zimeyumba. Kama biashara yako imeyumba, nyosha mkono. Wengine kwenye kazi kuna changamoto, walitakiwa wapandishwe vyeo hawajapandishwa, walitakiwa walipe madeni yao hawajalipwa. Wengine walitakiwa wapate mafao fulani hawajapata. Wengine hapo wamestaafu lakini hata mafao yao mpaka leo hawajapata. Kama una changamoto ya hivyo na wewe unafanya biashara, biashara zimedolola, una madeni kila mahali na hata hujui utafanya nini, nyosha mkono Bwana akuone. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Ona jinsi shetani ametesa hapa. Tumetangaza kuna big day, lakini watoto wako ona wanavyoteseka. Baba, ninaamrisha fujo zote kazini zikanyamaze kwa jina la Yesu. Wale ambao wametungiwa makesi yasiyoeleweka, wale watunga kesi wakanyamaze kwa jina la Yesu. Wale wote wanaostahili kupewa vyeo wakapewe vyeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale ambao wanastahili kupandishwa mishahara wakapandishwa mishahara kwa jina la Yesu.
Wale ambao wanastahili kulipwa madeni yao wakalipwe kwa jina la Yesu. Wale ambao biashara zimedorola, wateja hakuna, yaani madeni ni kila kona. Baba, ninatangaza kulipwa kwa madeni yao kwa jina la Yesu. Ninatangaza wateja kufurika kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, wakajae katika biashara zao. Naweka mvuto kwenye biashara zao, ninaweka mvuto kwenye nyuso zao. Weka customer care kutoka mbinguni, biashara zao zikanunuliwe zote, jina lako likatukuzwe. Asante Mungu kwa sababu watoto wako wamebarikiwa. Watoto wako wamebarikiwa. Baba, watoto wako wamebarikiwa. Watoto wako wamebarikiwa. Watoto wako wamepona. Watoto wako wamepona. Watoto wako wamepona. Hata wale ambao wako hapa wana changamoto mbalimbali. Yuko mtu ana jambo zito moyoni, hajashare na mtu yeyote, hajaongea na mtu yeyote, lakini linamuumiza. Inaweza kuwa ni jambo la dhambi, inaweza kuwa ni jambo la kawaida, lakini liko moyoni na hajui, hana solution. Na wewe naye ambaye umekosa solution kabisa kwa jambo lako unalojua moyoni, nyosha mkono wako. Baba, unamuona sasa Mathayo, mtu wako aliyekata tamaa, hajui cha kufanya jioni ya leo. Kama ulivyomtembelea Mathayo pale Forodhani, watembelee watoto wako usiku wa leo. Ile misongo ambayo walikuwa nayo, maisha mabaya ya dhambi huenda, familia iliyochoka huenda, mambo ya ajabu yaliko moyoni huenda. Kutana nao Baba, kutana nao, kutana nao usiku wa leo. Wanapoamka watoto wako, furaha ya pekee ikae katika nyuso zao. Baba, ile kazi ulionituma leo kuja kuifanya hapa Magomeni, Baba, ninatangaza nimeifanya kwa nguvu na uwezo wako. Baba, mimi nitaondoka, lakini wewe Mungu usiondoke katikati ya watoto wako. Baba, mimi baada ya hapa sauti yangu itakoma, lakini sauti yako isikome katika masikio ya watoto wako. Tangu sasa wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu, wakikuomba wakati wowote, iwe ni usiku, iwe ni mchana, Baba, ukawasikie kutoka mbinguni na kuwatendea baraka. Ninapofunga sasa, wewe peke yako ukasifiwe, hata kama hautajibu kama tulivyoomba. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Tutaendelea kukuabudu, tutaendelea kukusifu na kusubiri katika saa yako. Mapenzi yako yatimizwe kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Mwenye imani akiri akisema amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana.
Tutulie kidogo kwa ajili ya matangazo kabla ya kutawanyika.